Habari na karibu Maujanja Zone, mahali pekee ambapo huwa tunajifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni hatua kwa hatua. Lakini siku ya leo nipo na video hii ambayo nitakwenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza Visa card au Mastercard kupitia mitandao yako ya simu. Kama unavyofahamu, baadhi ya watu wamekuwa wakitumia PayPal na PayPal inakuhitaji kuwa na kadi ya benki ambayo utaiunganisha ili kupokea pesa. Basi kupitia njia hii utaweza kuunganisha kadi yako ya PayPal. Pia unaweza kuitumia kadi hizi kwa ajili ya kufanya malipo mengine mtandaoni. Basi nitakuwa na mitandao mitatu leo nitakwenda kukuonesha hatua kwa hatua. Tukianza moja kwa moja na mtandao wa Vodacom, hatua utakazotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, na baada ya hapo itatokea machaguo kama hivyo kwenye upande wa M-Pesa, na utachagua namba 4 ambayo namba 4 inakuwa inasema lipa kwa M-Pesa kama inavyoonekana hapo pembeni, ni maelekezo ambayo nimekuwekea. Na baada ya hapo sasa utachagua ama katika machaguo yanatokea namba 6 ambayo inasema M-Pesa Visa Card. Baada ya hapo maelekezo yanajieleza kabisa kwamba namba 1 inasema tengeneza kadi kama inavyoonekana hapo. Ni rahisi, na baada ya kubonyeza namba 1 utapewa taarifa za kadi yako kupitia ujumbe wa SMS utakaotumiwa na Vodacom. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Vodacom. Basi tuje kwenye upande wa Tigo nikuonyeshe njia gani iliyokuwa rahisi kutengeneza kwa Tigo. Kwa Tigo basi utabonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli kama ilivyokuwa kwenye upande wa Tigo Pesa, na baada ya hapo sasa utatakiwa kuchagua namba 7 ambayo namba 7 inasema huduma zingine, na baada ya kuchagua huduma zingine au huduma za kifedha, na utachagua namba 9 ambayo imejieleza kabisa, imeandika Visa. Baada ya kuchagua namba 9 ambayo ni Visa, utachagua ya kwanza, option ya kwanza inasema unganisha kadi ya Visa. Basi baada ya kuchagua hapo tayari utakuwa umetengeneza kadi ya Visa, na kama una kadi tayari unaweza kubonyeza namba 2 ukapata taarifa za kadi yako, na kama unataka kuweka pesa unaweza kubonyeza hapo namba 3. Lakini baada ya kugusa hapo namba 1 utatumia taarifa za kadi yako kupitia ujumbe wa SMS, utapata namba za kadi, tarehe ya kuexpire pamoja na namba za usalama. Hiyo ilikuwa ni Tigo. Na mwisho kabisa niko na Airtel ambapo utapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli Airtel Money, na utapata menu ambayo baada ya hapo utatakiwa kuchagua namba 4. Namba 4 ikiwa inasema Mastercard. Kwa Airtel wana Mastercard, Vodacom na mitandao mingine wana Visa card. Kwa upande wa Airtel utapata Mastercard, lakini unatakiwa kuwa na kiwango kidogo cha pesa hapa kwa Airtel. Baada ya hapo utachagua namba 1 tengeneza kadi. Kwa hiyo nikiendelea kukuambia kwamba unatakiwa uwe na kiwango kidogo cha walau shilingi 2000 kwa ajili ya kutengeneza kadi kwa upande wa Airtel. Kwa hiyo baada ya kuchagua namba 1 utatengeneza kadi na utatumiwa ujumbe huu. Ujumbe utakaokuja kwenye simu utakuwa unaonekana namna hii kwamba unakuelezea kuhusiana na taarifa za kadi yako, lakini namba zingine zikiwa zimefichwa kama jinsi inavyoonekana hapo. Utapewa namba za kadi pamoja na link hii. Utaona hapo kadi namba zimefichwa, lakini utapewa linki ambayo hiyo linki ndio inakupeleka. Ukiigusa sasa hiyo link, ukiifungua inakupeleka kabisa moja kwa moja kupata kadi yako kirahisi kabisa. Tayari unakuwa umetengeneza kadi kupitia Airtel Money. Na kadi inakuwa inaonekana namna hiyo kama unavyoona, kuna namba zitakuwa zimeonekana hapo, baadhi zimefichwa, lakini namba zitakuwa inaonekana hapo. Baada ya hapo utaonyeshwa tarehe ya kuexpire, jina lako pamoja na CVV ambayo ni namba za usalama. Hivyo ilivyokuwa kwa upande wa kutengeneza kadi za benki au kadi za Visa kupitia mitandao ya simu. Asanteni na endelea kuwa nami. Hii ni Maujanja Zone.